Kwa jina naitwa Dr. Billy Kiwia, ni mkurugenzi mtendaji wa Bodi ya Mikopo Tanzania. Na mkutano wa leo ni mkutano ambao umelenga kuwakutanisha wataalamu wa mifumo na wakaguzi wa mifumo nchini ambao wanaangalia jinsi gani ya kujenga mifumo bora na kujenga uaminifu ili kutoa huduma bora katika mifumo kwenye taasisi zetu hapa nchini. Na katika mkutano wa leo mambo mbalimbali yatajadiliwa ambayo kwangu mimi kama mgeni wa maalum nimezungumza zaidi kuhusu safari yetu ya mabadiliko ya mfumo kama Bodi ya Mikopo. Na hii ni kwa sababu Bodi ya Mikopo tumebadilisha sana jinsi tunavyotoa huduma yetu kutoka kwenye makaratasi kwenda zaidi kimfumo na kidijitali. Kwa hiyo nimejaribu kuwafafanulia kwamba safari ya mabadiliko ilianza zamani, tulikuwa tuna changamoto nyingi, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda mbele, serikali na kupitia na wadau mbalimbali wa maendeleo wamekuwa wakitusapoti kuboresha mifumo yetu, na sasa hivi mifumo tunapotoa huduma yetu ni zaidi tunaenda kimtandao, kwa maana kwamba kwa kutumia mfumo mteja wetu anaweza akapata mkopo, lakini sio tu kupata mkopo, lakini pia tunakusudia hata kusanya, tutumie mfumo katika kuboresha makusanyo yetu. Kwa hiyo nilikuwa na share nao hayo mabadiliko na watakaa hapa kwa muda wa siku zaidi ya moja kwa ajili ya kudiscuss njia mbalimbali za kuboresha mifumo. Asante. Ili kuwa na mfumo bora lazima tushirikiane na wadau mbalimbali, na wadau kwa maana hata wanafunzi wetu. Na sisi tulivyoanza kutoa mfumo au tulivyoanzisha mfumo, tulianzisha kama mfumo, lakini pia tukisoma mahitaji ya wateja wetu. Hizo changamoto ulizozitaja ni moja katika njia ya kupata vile vile taarifa kwa ajili ya maboresho. Ndio maana nikasema pale kuna kitu kinaitwa continuous feedback. Hauwezi kujenga mfumo alafu ukawa mfumo huu hauna maboresho hata siku moja. Hilo kitu haliwezekani. Lazima ujenge mfumo alafu pia upate feedback kutoka kwa watumiaji ili waweze kukupa taarifa ambayo itakusaidia wewe kuja na mfumo bora. Ni zoezi endelevu na lengo letu ni kutoa huduma. Kwa hivyo mifumo iko pale kutusaidia kutoa huduma bora.
Nia tunataka huduma zote zinazotolewa zitoke katika njia ya kidijitali kwa sababu ina tija kubwa sana, hasa katika swala la kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia watu kwa gharama nafuu au kwa gharama ndogo. Lakini kwenye matumizi sasa kunatakiwa watu wawe na uhakika na kitu wanachokitumia. Sasa hilo ni jambo kubwa sana, na kama nilivyosema kwamba ni changamoto, inabidi tuiangalie kwa namna mbili. Namna ya kwanza tuwe tuna wataalamu ambao wamepimwa. Kuwa memba wa ISACA ni lazima upitie mitihani mingi ya kidunia, na ndio unaweza kuwa mtu ambaye unaaminika kwamba unaweza ukaikagua mifumo na kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kama inavyotakiwa. Lakini kazi kubwa sana ni kutoa elimu kwa jamii kuweza kuelewa kwamba sasa hivi tunapozidi kwenda katika kupata huduma kwa kutumia mitandao, inatakiwa wajue data zao au taarifa zao zinatunzwa vipi. Data zao ni kwamba ni zenyewe ni uchumi sasa hivi na vitu vingine kama hivyo.
Majina naitwa Joseph Katano, ni mmoja wa wakurugenzi na mwandaaji wa hii kongamano. Nipo katika Directorate ya Education. Leo hii tuko hapa na kwenye kongamano hili, kama mlivyosikia waongeaji waliopita kwamba kongamano hili linawaleta wataalamu pamoja katika kufahamu mambo mbalimbali kuhusu kidijitali. Kwa hiyo theme yetu kubwa katika kipindi hiki ni kubuild digital trust kama alivyosema mwongeaji aliyepita. Lakini katika kubuild digital trust ina maana tunajenga uaminifu kwenye mifumo, kwamba nchi yetu sasa hivi ipo katika digital transformation na taasisi karibu zote na kila sehemu tunatumia mifumo katika kurahisisha kazi zetu na katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo ni la muhimu tumeona tulifanye ni kama tunatumia mifumo, je, watu wanaweza kuiamini mifumo hii? Yeah? Kwa hiyo katika mifumo, katika kubuild digital trust tunaongelea kuhusu ulinzi au usalama wa taarifa binafsi ambazo ni data information. Pia watu waweze kuamini kwamba je, taarifa zangu nikiziweka katika hii mifumo ni salama na naweza kweli kuamini kama hazitadukuliwa. Lakini Lakini kuna kitu kipya ambacho tumeongeza kipindi hiki ambacho ni sustainable innovation katika theme yetu, na hii ubunifu endelevu, kwa maana kwamba tunaangalia sasa nchi ipo katika digital transformation, lakini watu wanapoendelea kubuni njia mbalimbali za kuingia katika na mifumo, je, ni ubunifu ambao unaendelea moja kwa moja, ni ubunifu endelevu. Kwa hiyo kuna swala la uwezeshaji watu kuweza kuelewa kwamba hii kitu ni kitu gani, ni mifumo gani inabidi itumike, elimu iendelee kusudi watu waweze kuelewa zaidi. Kwa sisi kama ISACA ni taasisi ambayo ni non-profit organization, tunahusika kwenye kutoa hiyo elimu ya kuhusiana na mifumo, utaalamu wa mifumo. Kwa hiyo tuna certification mbalimbali ambazo tunazitoa kama taasisi, na ni taasisi ambayo ipo dunia nzima, sio tu Tanzania. Kwa hiyo inawezesha watu mbalimbali kupata utaalamu, kutambua athari ambazo zinakuja na mifumo hii, kufikiria namna gani wanaweza kujilinda na tahadhari zote ambazo zitakuwa kwenye mifumo.